Naam. Kwanza majina yako kamili yani.
Jina langu la hasa hasa la baba na babu na babu za ukoo Byenako.
Byenako.
Byenako kwa sababu nilizaliwa wakati wa nazaliwa hivi baba nafariki.
Byenako. Nini maana ya Byenako?
Yaani Byenako ni wakati wewe jina lako itakuwa Bwana Msiba.
Ah, Byenako ni msiba kwa sababu umezaliwa siku.
Ni msiba. Baba yako anafariki.
Oho. Kwa hiyo hii ni lugha gani ya labda?
Ni lugha ya Kiha, Kigoma,
Okay. Byenako.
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 Yaani wa kuzaliwa ukiwa, iwe na ukiwa wa moyo, baba yako anafariki na wewe unazaliwa.
Ah. Okay. Na labda mwaka gani unakumbuka kama umezaliwa mwaka gani?
Kwa kweli mwaka huu ndio sikumbuki,
Ukumbuki. Naam.
kumbuki.
Ukumbuki sawa sawa.
Miaka wenyewe nilizaliwa wananiambia mwaka wa 70, 44, 44, 1944 kazaliwa.
Ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa niko Kigoma.
Kigoma. Kwa hiyo wewe Muha. Oho. Okay, sawa sawa. Na uliwahi kuoa katika maisha yako?
Maisha yangu niwahi kuoa mwanamke wa kwanza, akaja akafa kwa vita vya Idi Amin.
Eh. Okay. Wakati huo upo huko huko Kigoma?
Niko hapa nimeshaingia hapa.
Aha, ushaingia Bukoba hii.
Ni Biterera hapo Kagera hii.
Viterera. Aha, uliwahi kuzaa naye?
Kuzaa ninao watoto wawili, lakini wa kike sijui alipelekwa na wanajeshi
Eh. Hawa wanajeshi wa Uganda.
na wa Tanzania ilikuwa wakati wanagombana vita vya Idi Amin na Nyerere.
Okay.
Sasa hapo ndio akapelekwa.
Aha. Kwa maana mtoto wa kiume yuko wapi?
Mtoto wa kiume yuko kwangu Biharamulo. Maisha yangu yote nilipopata akili najenga Biharamulo.
Biharamulo.
Kigoma nikatoka nikaingia Biharamulo.
Oh. Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya hapo hujaoa tena?
Kwanzia hapo mke wangu alikuwa anakanyagwa na vifaru hapa Kasambi hapa.
Eh. Hmm.
Kwa kuwa aliponitolea stori zake alivyogongwa na alivyokanyagwa hawakumuona hata kichwa, vyote mashine zilikuwa zinakanyaga kifaru.
Okay. Kwa hiyo hukushuhudia mwili wa mke wako kuuzika?
Ningeushuhudia ningeoa.
Allah Akbar. Naam. Naam.
Nikasema huyu atakuja kunizuru wakati nikioa mwanamke.
Ah, ulifikiria kwamba bado yupo?
Yeye mwenyewe anakihisia ati yeye anaweza kuniingia kichwa kila saa, kukaa na moto.
Yaani umejizuia kuoa kwa sababu unahofia kwamba ungelikuwa unamuota. Okay, sawa sawa.
Ile ukoo wa kizamani tulikuwa ni mwiko.
Okay, sawa.